Ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Jina langu Defosa Prosper, karibu sana. Tumekuwa tukisikia saratani nyingi sana mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwasumbua watu na wengine kupelekea kupoteza maisha. Saratani za koo, saratani za tezi dume, saratani ya damu, saratani ya kizazi. Sasa leo tutakuwa tukiangalia saratani ya koo katika upande wa koo la chakula. Nini chanzo chake, dalili zake, lakini pia matibabu yake. Naye hapa daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa chakula pamoja na ini, Dr. Masolo Ngwanasai kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Fuatana naye basi uweze kujifunza mengi juu ya mada yetu hii ya siku ya leo ya saratani ya koo la chakula.
Saratani ya koo la chakula ni saratani ambayo hapa kwetu nchini inawakumba zaidi watu wazima, wazee kuanzia miaka 60. Wagonjwa wetu wengi wana miaka 60 na zaidi. Wako wachache ambao wana miaka chini ya 60, lakini wengi zaidi wana zaidi ya miaka 60. Chanzo cha ugonjwa mara nyingi ni unywaji wa pombe kupita kiasi. Kwa hiyo wale watu ambao wanakunywa pombe pengine kila siku na kwa kiwango kikubwa kwa miaka mingi ndio ambao wako katika hatari zaidi ya kupata saratani ya koo la chakula. Lakini pia uvutaji wa sigara nao pia unajulikana kwamba unaweza kusababisha kansa za namna hiyo. Lakini pia baadhi ya vyakula hasa samaki wale ambao wameokwa kwa kutumia moshi. Najua kule kijijini kina mama wana namna za kuhifadhi chakula kwa muda mrefu. Pengine wanakwenda kuvua samaki, wanaleta nyumbani, wanasema hii itatumika hata wakati ambapo pengine hakuna chakula au mtoni hamna samaki. Kwa hiyo wanachoma kwa kutumia kuni na moshi ule unafukia katika zile samaki. Ule moshi ule unatengeneza sumu ambazo tunaziita nitrosamines, ambazo pia zinaweza kuwa na madhara katika koo la chakula. Kwa hiyo ulaji wa samaki hao mara nyingi unaweza kusababisha saratani ya koo la chakula. Haimaanishi kwamba mtu akila mara chache kuna madhara, lakini ikiwa kama anaishi katika mazingira ambayo samaki wa kuchoma kwa moshi ndio chakula kikuu, basi uwezekano wa kupata kansa hiyo unakuwa ni mkubwa. Lakini pia kuna baadhi ya magonjwa mengine ambayo ni ya kijenetic, kwamba unakuta katika familia fulani kuna matatizo ya kivinasaba. Baadhi ya magonjwa hayo ya vinasaba yanaweza kumweka mtu katika hatari zaidi ya kupata magonjwa ya saratani ya koo. Na matatizo haya ya vinasaba yanaendana na kansa za aina zingine. Kwa hiyo unaweza ukakuta mgonjwa huyu ambaye labda ana saratani ya koo pia ana saratani zingine kutokana na matatizo ya vinasaba, kwamba mwili wake hauna uwezo wa kuzuia kansa au kuzuia zile cancer cell. Dalili za ugonjwa, mara nyingi wagonjwa wengi wanakuja na dalili ya kushindwa kumeza chakula. Kwa hiyo wengi polepole wanaanza kuona kwamba akila ugali, akila wali, chakula chochote kigumu kigumu au nyama, anaona chakula hakipiti vizuri. Kwa hiyo tatizo linaendelea polepole kwa miezi kadhaa. Baada ya muda anashindwa kula vyakula vigumu, baadaye anasema labda atakula vyakula vilaini kama mtori au uji, lakini muda unavyozidi kwenda njia ile ya kula chakula inazidi kuwa nyembamba. Kwa hiyo inafika wakati pengine anaweza tu kunywa maji au maziwa labda au juisi nyepesi sana. Kwa hiyo ni tatizo ambalo lina dalili za namna hiyo. Lakini wengine kwa sababu ya hiyo njia kuziba, chakula kinaenda kinakaa pale na hakiwezi kupita kwenda katika tumbo la chakula. Kwa hiyo anaweza akaja na dalili za kutapika. Kwa hiyo anaweza kana kichefuchefu, anaweza kana anatapika kila kitu anachokula. Lakini pia wagonjwa namna hii pia wanapoteza uzito. Kingine, wagonjwa wanaweza kutapika damu kwa sababu uvimbe ule unaokuwepo pale katika koo la chakula unaweza kutengeneza kidonda, unaweza kuvuja damu na mgonjwa anaweza kutapika damu. Kwa hizo ni baadhi ya dalili ambazo tunaziona kwa wagonjwa wetu. Stage kama ilivyo kansa za aina zote, Tunazi stage kwa tunasema stage 1, stage 2, stage 3 na stage 4. Kwa hiyo stage 1 ni uvimbe mdogo sana ambao upo tu katika ule utando wa ndani katika koo la chakula na haujavuka kuingia katika tishu za chini yake, ndio unaita stage 1. Kwa hiyo mgonjwa wa namna hiyo pengine anaweza asije hospitali isipokuwa tu ikiwa labda amefanyiwa uchunguzi kwa sababu zinginezo ndipo ikagundulika kwamba kuna uvimbe ambao umeanza kutokea, kwa sababu mgonjwa wa namna hiyo hana dalili yoyote. Stage ya pili sasa ugonjwa ule unaanza kwenda deep, unaanza kwenda chini zaidi, unaanza kuchimba zaidi, unaanza kuingia katika tishu za chini zaidi ya ule utando wa ndani. Kwa hiyo inaanza kwenda kwenye misuli, si ndivyo? Lakini baadaye inakwenda kwenye matezi ambayo yako yanazunguka ile koo la chakula. Kwa hiyo pekee imefika sasa stage ya tatu, na mwishoni sasa imeenda mbali zaidi ya pale ilipoanzia. Kwa hiyo labda imeenda kwenye mapafu, imesababisha maji kujaa labda kwenye mapafu, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hapo sasa kansa imesambaa. Kwa hiyo kansa zote kwa ujumla wake, saratani, zina tabia ya kuanza mahala pamoja, na jinsi ugonjwa unavyokwenda mbele inahama kutoka pale ilipo inaenda mahala pengine, kwa sababu kimsingi saratani ni zile seli za ule ugonjwa. Kwa hiyo zinaweza kukatembea na damu zikahamia mahala pengine, na penyewe zikaota zikatengeneza uvimbe mahala pengine. Kwa hiyo kwa kawaida mgonjwa akifika hospitali ataeleza zile dalili ambazo zinamsumbua. Kwa hiyo na mara nyingi atasema kwamba anashindwa kumeza chakula na anapoteza uzito au anatapika na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo daktari anapata hisia, anapata mashaka kwamba mgonjwa huyu anawezekana anayo saratani ya koo la chakula. Kwa hiyo kuanzia katika level ya chini kabisa katika mfumo wa afya, tuseme katika dispensary au katika kituo cha afya, wanaweza wakapata hayo mashaka. Kwa hiyo akifika hospitali inawezekana ukafanya kipimo cha kwanza, kinaweza kikawa ni ile tunaita x-ray ya barium, barium meal x-ray, ambayo mgonjwa anapewa ile barium sulfate, ni kama uji, anakunywa ile, akipiga picha inasaidia kuona ile njia ya koo la chakula jinsi ambavyo inapitisha chakula, jinsi ile barium sulfate inavyopita. Kwa hiyo kama kuna mahala panaonekana pamekuwa pembamba, inamtia daktari mashaka kwamba inawezekana hapa kuna saratani. Kwa hiyo mgonjwa anaweza akapelekwa tena kwenye kipimo cha pili ambacho mara nyingi sasa ni kipimo cha endoscopy. Endoscopy kama tulivyowahi kuzungumza siku za nyuma, kwa Kiswahili tunaita hadubini. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kipimo ambapo mpira kama huu kwa mbele unakuwa na kamera na tochi, unapita katika njia ya chakula kuanzia mdomoni kufuata kula chakula na kwenda kupiga picha pale kwenye ule uvimbe tunauona. Tunaweza sasa kuelezea kwamba uko sentimita ngapi katika hilo koo la chakula, kwa sababu ni refu, uko location gani, na hiyo pia inatusaidia katika matibabu kujua mgonjwa huyu atatibiwaje, kuangalia kama njia ile imeziba kwa kiwango gani, na kama kweli dalili za ule uvimbe ni za kansa au hapana. Na pia inatusaidia kuchukua sampuli ya ule uvimbe kwa ajili ya kupeleka maabara. Kwa hiyo tunapeleka maabara kwa ajili inaita kwa ajili ya histology, biopsy kwa ajili ya histology. Kwa hiyo ikienda kule kwa madaktari wenzetu wale wa pathology, wao wanasoma ile sampuli, wao sasa ndio wanaothibitisha kusema kwamba kweli hii ni kansa au ugonjwa mwingine. Madhara ya ugonjwa huu mara nyingi ni kwamba mgonjwa huyu hawezi kula. Kwa hiyo anapoteza uzito kwa sababu chakula hakipiti katika koo la chakula. Kwa hiyo madhara ya kwanza ni kupoteza uzito, na kimsingi mgonjwa huyu anapata utapiamlo. Lakini pia uvimbe huu unaweza ukahama. Kama tunavyosema kansa ina tabia ya kwenda mbele. Kwa hiyo inavyozidi kuwa ugonjwa unakwenda katika hatua nyingine, unahama sasa kutoka pale ulipoanzia unaenda mara pengine. Kwa hiyo kansa hii inaweza pia ikaathiri viungo vingine vya mwili. Kwa hiyo inaweza ikaathiri mapafu, jinsi inavyofanya kazi na madhara mengine mengi. Kwa hiyo mwishoni Mgonjwa huyu kwa kweli hawezi kuishi. Matibabu ya saratani ya koo la chakula yanategemea hatua ya ugonjwa, kwamba hii saratani iko katika hatua gani. Ikigundulika katika hatua za mwanzo kabisa, inawezekana kuiondoa operation. Kwa hiyo daktari wa upasuaji anaweza akaenda akafanya upasuaji mkubwa, akatoa ile eneo ambako ule uvimbe umeota. Na operation kama hiyo inawezekana ikiwa kwamba huu uvimbe haujaenda kuathiri mahala pengine. Kwa hiyo inakuwa ni kama ni hatua zile za mwanzo za ugonjwa. Lakini ikiwa kama ugonjwa huu umekwenda stage ya juu zaidi ambapo daktari hawezi kufanya operation, basi inalazimu kufanya matibabu ya aina tofauti. Ambapo moja ya matibabu tunayofanya ni matibabu tunaita ya stenting. Stenting ni tiba ya kuweka wavu katika koo la chakula, ambapo wavu huo unafungua koo la chakula ili mgonjwa aweze kumeza chakula vizuri. Stent ni wavu wa round ambapo ule wavu unaingia, tunaweka hapo kwenye koo la chakula mahala ambapo ile njia ya chakula imeziba. Kwa hiyo hii tunaita ni self expandable stent, ambapo ikiingia pale inatanuka kidogo. Kwa hiyo inaacha tundu ili chakula kiweze kupita. Kwa hiyo inavyotanuka inausukuma ule uvimbe pembeni. Matibabu haya hayaitibu ile saratani, isipokuwa inampa nafuu mgonjwa ya kuweza kula na pengine inamwandaa kwa matibabu mengine yanayofuata. Kwa mfano, mgonjwa huyu anatakiwa afanyiwe tiba ya mionzi. Ni ngumu kumfanyia mgonjwa tiba ya mionzi au tunaita chemotherapy, ile ya dawa za mshipa kwa ajili ya kuua zile cancer cells. Hatuwezi kufanya matibabu kama hayo ikiwa mgonjwa huyu hawezi kula. Ina maana hali yake ni mbaya, si ndivyo? Amepoteza uzito, hawezi kuhimili matibabu ya namna hiyo. Kwa hiyo hii stent, huu wavu unawekwa kumsaidia mgonjwa akiweza kula vizuri, pengine mwili wake unaimarika zaidi, anaweza sasa kuhimili yale matibabu mengine ambayo yanafuatia. Kwa hiyo hii ni is a bridge to therapy, ni kama daraja kwamba mgonjwa akiwekewa hii inamsaidia sasa kuweza kufanya yale matibabu mengine ambayo yanatakiwa apewe. Kwa hiyo ikiwa kama operation haiwezi kufanyika, ndipo hapo tunapofikiria kuweka stent, si ndivyo, ili kumwezesha mgonjwa aweze kula. Then akishaweza kula, tunaweza sasa kufanya matibabu mengine yanayofuata. Hii kwa kawaida ikiwekwa, hatuna nia ya kuitoa kwa kawaida. Inaweza ikabaki na yeye kwa muda mrefu, kwa sababu kama tumesema lengo la kumwekea mgonjwa ni kumsaidia aweze kufanya matibabu yanayofuatia, si ndivyo? Na kwa sababu hii ni wavu, ni aina ya chuma metallic, si ndivyo? Ni metal. Kwa hiyo ule uvimbe pia, ile saratani inaweza pia ikakua ndani ya ile wavu, umenielewa? Kwa hiyo ikikaa muda mrefu itakuwa ngumu kuitoa, lakini mara chache hii stent inaweza labda ikashuka chini ikahama pale ambapo imetakiwa ikae vizuri. Daktari muda mfupi baada ya kufanya matibabu haya anaweza kuirekebisha ili ikae vizuri, lakini mara nyingi hatuna nia ya kuitoa. Lakini ikiwa kama ule uvimbe umesinyaa sana, basi pengine stent yenyewe haiwezi kukaa tena pale ambapo ilitakiwa ikae, kwa sababu ile njia italegea. Katika mazingira kama hayo unaweza ukaitoa. Kwa hiyo labda ningewashauri wale ambao wana ndugu zao wanaugua ugonjwa kama huu na wanatakiwa kuwekewa stent wasiwe waoga, kwa sababu hii ni metal ambayo haina reaction na tishu zako, kwa haiwezi kukupa allergy na vitu kama hivyo, si ndivyo? Isipokuwa tu inakusaidia wewe kumeza chakula vizuri. Kwa hiyo hiyo itamsaidia mgonjwa kuwa na hali nzuri zaidi, si ndivyo? Kwa hiyo ni matibabu tuseme si ya siku nyingi sana katika Tanzania, ni matibabu mapya tuseme, hajawa na miaka mingi. Kwa hiyo ni tuseme kwetu hii ni baraka kwetu kwamba sasa tunaweza kufanya matibabu haya ili kuwapa nafuu, si ndivyo, wagonjwa ambao wanaugua ugonjwa huu wa saratani ya koo la chakula.
Ina upana wa milimita 23 na ina urefu wa milimita tuseme sentimita 12, na eneo ambalo litakaa pale katika uvimbe ni sentimita 9, na hii ni sehemu ya juu ambayo inatakiwa ikae juu ya uvimbe ambayo ni kama sentimita pengine 1.5, na nyingine tena 1.5 iko chini ya uvimbe. Kwa hiyo sentimita 9 ndio zinakaa pale kwenye uvimbe kufanya uvimbe uende pembeni ya huu wavu. Kwa hiyo kutegemeana na urefu wa ule uvimbe, kwamba ule uvimbe umekaa labda una sentimita 2 au 3 au 4, tunaweza kuchagua stenti ya urefu tofauti. Na wakati mwingine unaweza ukachagua ya diameter tofauti kutegemeana na ile saratani imekaaje pale. Kwa hiyo daktari anashauriana na wenzie kabla ya kufanya matibabu kwamba tuchague stenti au wavu wa aina gani kutegemeana na ule uvimbe. Ngono ya mdomo inaweza kusababisha saratani ya koo, lakini pengine sio koo la chakula. Ushahidi uliopo wa kisayansi walau kwa sasa unatuonyesha kwamba ngono ya mdomo inaweza kuchangia kusambaa kwa virusi aina ya human papilloma virus. Virusi hivi vinahusika na saratani kama vile ya shingo ya kizazi, saratani katika njia ya haja kubwa tunaita anal cancer, na vitu vya namna hiyo, au penile cancer, saratani katika uume inaweza kusababishwa na hicho kirusi. Kwa hiyo kama ninavyosema, kirusi hichi kinaambukizwa kwa njia ya kujamiana. Kwa hiyo kujamiana mdomoni kunaweza kuambukiza kirusi hicho na kinaweza kusababisha hizo kansa katika tuseme njia ya koo kwa juu katika pharynx au katika larynx probably. Yes, hatuna evidence kwa sasa ya kwamba inaweza kusababisha pia kusambaa kwa hii kansa ya koo la chakula, lakini tafiti mbalimbali zinaendelea, pengine tutapata ushahidi mwingine katika siku zijazo.
Ugonjwa wa kifua kikuu ni ugonjwa ambao unashambulia kwa kiasi kikubwa sehemu ya kifua ama mapafu, na huu ugonjwa unasababishwa na mdudu ambaye kwa lugha ya kitaalamu anaitwa Mycobacterium. Lakini Mycobacterium wako aina nyingi au spishi nyingi. Huyu ambaye anasababisha kifua kikuu anaitwa Mycobacterium tuberculosis complex, ambao ndani yake unaweza ukapata Mycobacterium tuberculosis na vile vile unaweza ukapata Mycobacterium bovis. Dalili kubwa za kuweza kumgundua mtu ambaye ameambukizwa na kifua kikuu, kwanza ni kikohozi. Anakuwa na kikohozi, na mtu ambaye anakohoa zaidi ya wiki 2, huyu anakuwa moja kwa moja tunahisi anaweza akawa ana kifua kikuu. Dalili nyingine inaweza ikawa ambazo nazo vile vile zinaweza ikaingiliana na magonjwa mengine, kwa mfano kupata zile homa za jioni, kuwa anatoka jasho kwa wingi sana, mwili kuchoka, hizo nazo pia ni miongoni mwa dalili za kifua kikuu. Si kila anayekohoa ni mgonjwa wa kifua kikuu. Anaweza kama mtu anakohoa hata mwezi lakini ikawa sio kifua kikuu. Kwa hiyo njia kubwa ambazo zinatumika kumgundua mgonjwa wa kifua kikuu aidha ni hiyo ya clinical diagnosis ambayo daktari atamwangalia na kuweza kujua kwamba hizi dalili zinapelekea kwamba huyu ni mgonjwa wa kifua kikuu. Njia nyingine ambazo zinatumika kumgundua mgonjwa wa kifua kikuu ni x-ray. Anaweza kafanyiwa x-ray na x-ray, lakini anapofanyiwa x-ray hatuwezi tukasema kwamba huyu ni mgonjwa wa kifua kikuu, ila x-ray inasema tu kwamba huyu inawezekana kwamba akawa ni mgonjwa wa kifua kikuu, kwa sababu usomaji wa x-ray ya kifua kikuu na magonjwa mengine kuna mwingiliano. Kwa hiyo ndio maana hatu conclude moja kwa moja kusema kwamba huyu mgonjwa, hii x-ray inaonyesha kwamba ni mgonjwa wa kifua kikuu. Njia nyingine ambayo unaweza kumgundua mgonjwa wa kifua kikuu ni kwa kuchukua sampuli ya makohozi au sehemu yote ambayo imekuwa affected au tunahisi kwamba imepata haya maambukizi ya kifua kikuu na kupeleka maabara, na kule maabara inapimwa. Kwa maabara ndio tunaweza tukasema kwamba huyu ni mgonjwa wa kifua kikuu ama sio mgonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo yale makohozi ya mgonjwa Au ile sampuli ya mgonjwa, tunatumia slide na hii applicator hii kwa ajili ya kuweza kuchukulia makohozi kutoka kwenye kikopo ambacho analeta, na mara nyingi anakuja kwenye vikopo kama hivi. Na hapa ni kwamba kitu cha kufanya, kwa sababu utakuwa unafanya zaidi ya mgonjwa mmoja kwa wakati mmoja, ni kuangalia wagonjwa tuna identify kwa namba ikifika hatua kama hii. Kwa hiyo unaangalia ile namba ambayo iko kwenye kikopo ambacho kina sampuli ya mgonjwa, namba hiyo unaweka kwenye slide ambayo utapima kwa huyo mgonjwa. Kwa hiyo baada ya tunaandika kwa kutumia penseli ambayo hata ukitumia chemical yote haiwezi ikafutika. Kwanza unachanganya kisha kwamba kwa sababu kama imekaa muda mrefu inaweza imejichuja chini, kwa kuna sample ikawa iko chini, juu kwa kuna mate mate. Natakiwa tupate ile sample halisi. Kwa hiyo ukishachanganya unafungua na unafanya sample moja kwa wakati mmoja ili usiweze kuchanganya. Baada ya hapo unarudishia mfuniko na unasambaza kwenye hiki kioo ambao ni tunaita microscopic slide. Na size inayotakiwa ni size ya 1 kwa 2, 1 kwa 2 au 2 kwa 3, sentimita 2 kwa 3 au sentimita 1 kwa 2. Baada hapo unaiweka kwenye hii hot plate ambayo kazi yake ni kukausha. Kwa hiyo unaweka temperature ya nyuzi 70 na inakaa kwa saa moja. Baada ya saa moja inakuwa tayari imeshakauka. Kwa hiyo baada ya kushakauka ile slide ambayo tumeitayarisha kwenye cabinet kule, tunakuja kuistain sasa. Na kama nilivyosema tuna stain, kwa hiyo tunaweka hii inaitwa staining rack, na tuna aina mbili. Tuna auramine staining ambayo hii rangi yake ni ya njano. Kwa hiyo mdudu tunampaka rangi ya njano. Kwa hiyo utakapokuja kumwangalia kwenye hadubini anaonekana wa rangi ya njano. Au njia nyingine ambayo nilisema ni ya kutumia ZN ambayo rangi yake ni nyekundu. Kwa hiyo mdudu utakapomwangalia kwenye hadubini anaonekana wa rangi nyekundu. Kwa hiyo ya kwanza tunayoweka tunaweka auramine. Kwa hiyo tunaeneza kwenye slide kama hivyo, na baada ya kushakuweka tunaacha kwa dakika 10 iweze kufanya kazi sawa sawa. Baada ya dakika 10 kwisha, inabidi tuoshe kwa maji. Kwa hiyo na unakamata na forceps kuondoa kama kuna rangi ambayo ya ziada imezidi. Hii kazi yake ni kuondoa ile rangi ya njano sehemu zote ambazo hazina wadudu. Sababu baada ya hapa ni kwamba hawa wadudu hii rangi itaondoka kwa sehemu zote ambazo hazina mdudu na itabaki kwenye mdudu tu. Ndio maana hawa wadudu wanaitwa acid fast bacilli. Ni kwamba wana resist. Hii tuliweka ni acid, ndani yake kuna hydrochloric acid na alcohol ama ethanol ama methanol. Yoyote kati ya hizo mbili unaweza kutumia, unachanganya na hydrochloric acid. Kwa hiyo ina maana kazi ya acid ni kuja kuondoa ile rangi sehemu zile ambazo hazina mdudu, kwa sababu huyu mdudu anaitwa acid fast bacilli. Bacilli kutokana na ile shape yake. Acid fast ni kwamba ana resist acid, kwa sababu ili acid ile rangi ya kwanza iweze kutoka inabidi iingie ndani ya yule mdudu. Kwa sasa yule mdudu akishapata ile rangi ya kwanza haruhusu rangi nyingine yote kuingia ndani yake, ndio maana anabaki na ile ile rangi yake ya kwanza ambayo tumeiweka. Kwa hiyo baada hii tunaacha kwa dakika 3. Baada ya dakika 3 tunaosha kwa kutumia maji vile vile, alafu tunaondoa ile rangi ambayo imezidi na tunakuja ku counter stain. Sasa hapa ndo tunataka kutengeneza contrast kati ya mdudu pamoja na mazingira au sehemu nyingine zile ambazo hazina mdudu. Na hii tunayotumia inaitwa methylene blue. Kwa hiyo nao hii tunaweka kwa dakika 1. Baada ya dakika 1 kwisha, tunaosha kwa maji.
Na tunaichukua sasa kwenda tunaianika, na hatuianiki kwenye jua, tunaiweka kwenye hewa. Kwa hiyo mpaka ile moisture unapoisha unaenda kusoma kwenye hadubini. Baada ya kushakauka unakuja nao kwenye kupima kwa kutumia microscope au hadubini. Na kawaida unatakiwa uangalie sehemu 100 ili kuweza kusema kwamba huyu ana wadudu ama hana. Na kama ulivyoona pale tumetumia rangi ya njano. Kwa wadudu nao ukiangalia hapa wanaonekana na rangi ya njano. Baada ya kupata majibu, unaenda kurekodi majibu kwenye register ya ambayo tunawaorodhesha hao wagonjwa, na vile vile kwenye fomu ambayo ilikuja na hii sampuli ya makohozi. Na kwenye kutoa majibu unaangalia mwongozo ambao uko kwenye ukuta pale. Lakini kwa mwongozo ule unaonyesha kwamba huyu mgonjwa amefikia katika hatua, yani hali yake, maambukizi yake ni ya muda mrefu sana, kwa sababu wadudu wake ni wingi sana walioonekana. Kwa baada ya hapo ukishajaza majibu kwenye fomu ya mgonjwa, hii fomu inarudishwa kwa daktari ambaye aliomba hicho kipimo, na huyu mgonjwa anaanza matibabu mara moja.
Saratani zote zinatibika, hata hii ambayo ipo katika koo la chakula. Kikubwa tu ni kupima afya zetu tukiwa bado mapema, kuweza kufahamu magonjwa mbalimbali ambayo yangeweza kutusumbua kwa wakati huo. Mpaka wiki ijayo, jina langu Dafroza Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoruka hapa Azam TV, Azam TV, burudani kwa wote.